Karibu.
Vipi? Eh, mambo.
Yes. Ah, poa.
Sasa niambie.
Mi niko hapa, huwa naishi hapa kidogo, huwa nalala hapa tu.
Kitambo. Sasa alafu pengine niambie historia yako kuhusiana na rape, kwa sababu mmekuwa ukifanya hizi shughuli kwa miaka za zamani, pengine unajulikana. Wewe ni sex pest huku mtaani. Tunajua wewe ni mahuru, wewe ni rapist huku.
Ah, mimi ni mzee hii kabisa, lakini sasa hii kitu nilikuwa naendelea nayo na ni bado naendelea nayo mpaka saa hizi, mpaka huwa nalisha hapa. Naona vile kumekaa hivi sasa.
So unalitaka watu hapa.
Huwa nawaleta.
Madem.
Mademu huwa nawaleta, lakini huwa na grab huko nawashika. Yes.
Alafu
So huwa nakuja kuwalalisha hapa.
pengine wa mwisho ulilalisha lini?
Mwisho tarehe sijui, lakini nakumbuka ilikuwa kitu mwezi wa 9 hivi.
Na pengine unawatoaga wapi sana sana?
Ni wengi. Ni wengi wenyewe huwa wananiambia hivi, lakini sasa huwa bora tuelewane, lakini hata hakuna kuelewana, inakuanga tu sasa hapa ni kazi. Kwa sasa hivi tumeenda kazi yetu hii ingine, tukipata hao watu nje tunaambia sasa kuja huku tuna abduct tunawaleta hapa.
Pengine mnafanya mkiwa watu wangapi hivi, au pengine ukiwa peke yako?
Ah, ni wengi saa zingine huwa na Kiswahili tumeenda shughuli zetu tukiwa wawili ama watatu. Sasa ni watatu wanne. Hiyo nakuta huyo sasa mwenye ameleta matata sasa ndio nakuja naye hapa sasa.
Yule amekataa huku.
Huyo lazima atakuja kwa sababu sasa hakuna njia nyingine, lazima atamleta. Sasa huyo ndio ta abduct na tukuje tufanyie hiyo kazi.
Kazi gani?
Siku mrape, yani si hatu kurape kwa sababu mwenyewe atapanua mguu, itakuwa lazima sasa.
Lazima ni raping.
Lazima.
Na pengine tuseme pengine umerape madem kama wangapi wewe?
Ni wengi. Surround 10 na hapo 10 hapo hivyo.
Tuseme pengine ushairape mtoi.
Ndio nakumbuka ni yule alikuwa miaka 7.
Ni kitambo ama ni juzi?
Toka amekuwa ni kama miaka 2 nyuma hivi.
Miaka 2. Na ulifeel aje pengine ingekuwa ulifeel kitu yote?
Vile ilikuwa tu ni vile tulikuwa tumefuta ile ngwai, sasa ikawa hakuna ujanja. Sasa huwezi feel, utafeel baadaye tu yani.
Sasa hivi unakuwa na regret, unasikiaga vibaya kwa sababu ya mtoi.
Exactly.
Na watu wengine na mademu wengine wako.
Hawa washakuwa watu wazima, hawa watu ukiwaleta hakuna shida sasa. Watu don't regret, lakini kama kutakuwa na mambo mengine labda nakuwa na reforming pengine.
Na unaona ni kama utaja reform wewe.
Yeah. Nikipata mtu akunireform sawa, hakuna shida hiyo.
Na anaweza pitia njia gani kureform?
Kunireform yenyewe lazima nipate pesa, chakula, nini, hiyo ndio shida sasa hiyo.
Sasa pengine kwa harakati yako ndo unapataga, ndo unafanyaga hizi shughuli.
Ai, hapo sasa hiyo kuna mambo ya ugonjwa nini nini nini. Ndio rep mwingine huko mbeleni kitambo akanipa nini ugonjwa, basi ndio nikajua. Yaani si hata sikupimwa, lakini nijua tu pengine sababu kalikufa kale. Sasa nikajua pengine haya anaweza kuwa nifanyiwa, sasa ndio sababu wale wa kwanza kwanza.
Sana wewe ndo unafanyaga hiyo. So unalipisha.
Ya, sasa tutafanyaje? Kuna ujanja.
Na tuseme pengine kama saa hii, yaani hakuna kitu yote unafeelingi mbaya pengine kuhusiana na hiyo shughuli pengine, kwa sababu pengine hujaifanya nini, hujaienda kupimwa, wewe unakuwaga tu na unafanya hivyo kwa sababu utumiagi CD kwa hivyo.
Kwa CD hali ya kutumia sasa tutatumiaje na mtu umetoa huko sasa ujue imekaje? Yaani ako sawa. Huwezi chukua kitu ovyo ovyo, kama ni ya kuleta hapa lazima achukua kitu ya maana. Huwezi chukua tu kitu ovyo ovyo.
Sasa kitu ya maana ni kaa gani?
Si yule amenona vizuri ya ako sawa. Sasa naona hii kwa sababu
Na akiwa amekonda na ni msupa.
amekonda hii hapana, hii hiyo. Naangalia nasema hii hapana, hii pengine. Kini yenyewe nayo kupimwa sijaipimwa, lakini wale umeenda nao wengine, unajua kwa lazima umulike na uangalie, uone pengine huyu mtu ai ni kubaya. Niulize marafiki naye kameendaje? Ah, kameenda kali.
Na pengine ushai kuwa na ukifikiria pengine kama umekuwa ukijuana na wale watu umekuwa ukirape, pengine ushaipatana, pengine una feel kitu yoyote?
Exactly, hawa wako tushapatana nao, lakini nyewe hawajui ni wewe. Hapo hawajui ni wewe. Sasa ile kitu utafanya ni nini? Ni kujijua mwenyewe kiroho tu, nasema hey, nifanya kazi gani hii sasa?
Ushaishikwa ukaenda jela juu hii shughuli ya raping?
Ya rape sijaenda, lakini sijaenda shi.
Na mtu yoyote pengine umekuwa mkitembea naye ameshashikwa na kitu kama raping?
Haya marafiki zangu wengi akina Njoro, akina sijui nani wako huko ndani.
Hata sasa hajaitoka.
Hajaitoka.
Na mbona unaendelea? Unaweza wacha?
Hiyo nitawacha immediately.
Nafikiria kuacha?
Kabisa.